Amen. Haleluya. Leo nimesimama ili tukumbushane neno la Mungu, maana wazee wanazidi kutukumbusha, kutulisha, kutuneemisha kwa yale ambayo Bwana amewaweka kuwa viongozi wetu. Amen. Kama nina kumbukumbu ambayo iko safi, mwalimu alisimama akatuambia sisi ni makuhani na tuenende kama makuhani. Alitoa mifano mingi na akatusihi mimi na wewe pamoja naye pia tuishi kama makuhani na tusiwe wasaulifu wa neno, tuwe tunakumbuka neno na kulitenda. Amen. Pia mchungaji wetu alituambia namna ambayo tunaweza kuwa karibu na Mungu, akaleta mifano ya rangi, akatuonyesha aina nyingi za rangi na maana yake na jinsi ambavyo zinawakilisha mbele za Bwana. Amena. Na najua wote tunakumbuka mambo haya, na leo neno letu tunataka kuongea kuhusu kuzaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Msomaji atusomee Yohana, Injili kama ilivyoandikwa na Yohana sura yake ya 3 na aya ya 3.
Neno la Mungu lasema, tunasoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura 3 na mstari wake wa 3. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Mtu asipozaliwa mara ya pili asahau habari za mbingu. Amen. Kamwe hawezi akaurithi ufalme wa mbingu. Yesu anamwelezea Nikodemo aliyekuwa mwalimu katika Israeli, Mfarisayo aliyemwendea usiku kuuliza namna ambayo anaweza akaurithi ufalme, kama jinsi tunavyowajia wa viongozi wetu kuwaambia tufanyeje ili tuwe wana wa ufalme. Amen.
Amen.
Lakini majibu ya Yesu kwa Nikodemo ni kwamba usipozaliwa mara ya pili kamwe hauwezi ukaurithi ufalme wa mbinguni. Amen. Lakini ili mtu azaliwe au ili kitendo cha mtoto kupatikana, lazima pawe mimba. Amen. Lazima kuwe taratibu ya kufuatwa ili paonekane mtoto. Na ndio hivyo hata kiroho kuna taratibu ili ufikie kuzaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana tunadhani kubatizwa ndiyo tiketi ya mbinguni, na walio wengi tuko hapa tumebatizwa tukifikiria twende kanisani, tumeshazaliwa mara ya pili, tunaenda mbinguni. Lakini Marko sura ya 16 na aya ya 15 mpaka 16 inasema, wahubiri Injili kila mahali kwa kila kiumbe, aminiaye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Sio asiyebatizwa, asiyeamini. Ajapo mwana wa Adamu, katika kitabu cha Luka anauliza, je, ajapo mwana wa Adamu atakuta bado imani ipo duniani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ili ufike hatua ya kubatizwa, kinachoanza ni imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sioni haya kuhubiri Injili, maana ni habari njema iletayo wokovu. Katika kitabu kile cha Warumi sura yake ya 1 na aya ya 16. Sioni haya kuhubiri Injili, maana ni habari njema iletayo wokovu kwa Myunani kwanza na kwa Myahudi pia, lakini inaleta wokovu kwa kila aaminiye.
Aminie.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hakuna atakayerithi ufalme isipokuwa ameokoka.
Imani inakuja kwa kusikia neno, na neno ni neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hauwezi ukazaliwa mara ya pili usipopita katika imani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ndugu yangu uliyebatizwa na matendo yako haifatani imani, sahau mbingu. Niko mbele yako nakwambia. Haleluya. Tumefundishwa sana kuhusu hatua ili ufike kwenye ubatizo, lakini tunapobatizwa tunajiona wa Kristo. Ajapo mwana wa Adamu atatafuta aliyebatizwa, atatafuta aliye na imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ibrahimu hakubatizwa, lakini katika imani alihesabiwa kuwa rafiki wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yohana alibatiza lakini hakubatizwa, na hakuna aliyezaliwa na mwanamke aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nisomee katika kitabu cha Yakobo sura yake ya kwanza na aya ya 18.
Neno la Mungu lasema katika kitabu kile cha waraka wa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 18 twasoma: kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Amen.
Kwa kupenda kwake yeye hakutuzaa kwa njia ya ubatizo, alituzaa kwa neno la kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo aliyezaliwa katika Kristo ni aliyezaliwa katika neno, si kwa maji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna ambaye anaweza kaingia kwenye maji, wachungaji wanajua, hawajawahi kumbatiza mtu ambaye hakuhubiriwa. Au inatokea wazee wangu, lazima asikie neno, aamini neno, afuate neno, ndipo afuate sasa zile hatua za kubatizwa. Lakini wengi tunadharau neno, tunataka maji. Hatutaki neno, hatutaki kuishi neno. Lakini Biblia inasema kwa kupenda kwake yeye alinizaa mimi na wewe kwa neno la kweli. Neno la kweli, Yohana 17:17, watakase na ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Yohana 8:32, isikieni, iaminini kweli na kweli itawaweka huru. Amen. Kwa hiyo kweli, neno la kweli ndilo linaloleta mtu katika kuzaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tusikae tukazani nitakapokwenda kwa mchungaji nikabatizwa, hapo nitakuwa nimeurithi ufalme wa mbingu. Maana Nikodemo aliambiwa kwamba usipobatizwa kwa maji hautaingia mbinguni. Kumbukeni alimwambia Nikodemo, wewe ni mwalimu katika Israeli. Ina maana hatua zingine za imani au za neno Nikodemo alikuwa anazijua, ila akakosa kile ambacho Yohana alikuja kutayarisha njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neno, Nikodemo ni mwalimu. Haleluya.
Amen.
Sawa sawa na Mungu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unapokataa neno, maji ambayo mchungaji alikuingiza kwayo siyo tiketi ya mbingu. Kinachozaa imani ya kwangu na ya kwako ni neno, na katika hiyo imani ndipo tunahesabiwa kuwa wana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Sawa sawa na Mungu.
Sawa sawa.
Nisomee katika waraka wa Petro wa kwanza sura yake ya kwanza mstari ule wa 28.
Neno la Mungu lasema katika waraka wa Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 28. Petro wa kwanza 18. Mstari wa 18, neno la Mungu lasema, Tunasoma kwa msaada wa Bwana. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekombolewa si kwa vitu viharibikavyo, tupate kutoka katika mwenendo wa baba yangu na baba yako au wazazi wetu, si kwa vitu vinavyoharibika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukiendelea nasema tumekombolewa ni kwa damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa swali ni kwamba mimi na wewe, nani ambaye alinyunyiziwa hiyo damu au nani aliiona? Alikufa Yesu, hatukuwepo, lakini tunajua na tunaamini kwamba alichukua dhambi za kwangu na za kwako kupitia neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapo ndipo chanzo ambacho kinazaa imani ya kwangu na ya kwako. Inazaliwa katika neno, si katika maji. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mpaka leo kuna makanisa mengi na si tu la Free Methodist ambayo leo inabariki ndoa ya jinsia moja, na watu wanasimama wanasema na mimi nimebatizwa.
Amen.
Ninawafuatilia wainjilisti wa Marekani, wanakuwa wanafungwa sana kwa sababu ya hiyo wanaita pride. Ikikuwa sikukuu ya washoga, wanafika na vyombo vyao wanahubiri. Lakini mmoja mama alijitokeza akasema, na mimi ni mchungaji. Wewe unahubiri ya watu chuki, hautaki watu waende mbingu. Mungu ni pendo na Yesu alihubiri pendo. Kwa hiyo mtu akiamua kupenda mwanaume mwenzake bado ni upendo. Wewe unahubiri chuki. Akamwambia wewe si mchungaji, wewe ndio wa kwanza, kwanza siwezi nikakusalimia. Kitabu cha Yohana kimesema hao watu hata salamu usiwape. Wewe unapeleka watu jana. Walipelekana ubishi mwingi sana. Lakini huyu anasema mimi nimebatizwa, niko mchungaji na ninabatiza. Niko katika imani ya Yesu. Je, hiyo ni imani ya Yesu ndugu yangu?
Amen.
Lakini hao wanasema wamebatizwa. Sasa kama ubatizo ndio tiketi ya mbingu, ina maana na mashoga waliobatizwa tunakutana mbinguni. Sasa maana ya nini kuokoka? Kuokoka maana yake nini sasa? Kuna wachawi walibatizwa, wazinzi wamebatizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko nao wezi wamebatizwa. Je, maana nini sasa imani ikiwa ubatizo ndio mbingu? Kwa nini imani sasa? Si tubatizwe na tuendelee na dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Warumi sura yake ya kwanza sura ya 6 na mstari wa kwanza nasema, je, tudumu kutenda dhambi kwa sababu neema ipo? Mimi na wewe tudumu kutenda dhambi kwa sababu neema ipo? La hasha. Sisi tuliyeifia dhambi hatuwezi kudumu kuitenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo imani au kuzaliwa mara ya pili sio ubatizo ndugu yangu, ni kuzaliwa katika neno, ni kuishi katika neno. Nisomee Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 12 na 13.
Neno la Mungu lasema katika kila kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 12 hadi 13. Tunasoma kwa msaada wa Bwana. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu. Mimi na wewe kabla hatujampokea Yesu tuliitwa watoto wa Adam. Tuzaliwa chini ya laana, tukaishi chini ya laana ambayo ni laana ya baba zetu walipohasi neno la Mungu, walipoambiwa usile tunda, ukila tunda utakufa hakika. Wao wakahasi neno la usile tunda, wakafuata neno la hautakufa ambalo alilisema joka. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Wakahasi.
Tukaingia katika dhambi ya ulimwengu, tukadhaliwa huko katika Adamu, tukaishi huko, tukawa watoto wa Adamu kwa baba zetu. Lakini Yohana akasema kuna mtu nyinyi hamjamjua bado. Biblia anasema kesho yake akamwona Yesu akasema, tazameni mwana-kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Sasa anatuambia hao ambao wanazaliwa kwa huyo ni wale wanazaliwa si mapenzi ya baba yao na mama yao, bali ni mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wanazaliwa kwa mapenzi ya Mungu. Wanapozaliwa katika ile mapenzi ya Mungu, wanaishi si kwa vile wanavyotaka, bali katika neno, wanaotii kila alichokisema Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu yangu, unapoishi katika dunia hii, haijalishi sadaka yako iko nyingi kama ya Kornelio, haijalishi wewe unaishi kwa kuingia kanisani zaidi hata ya Musa kule jangwani, haijalishi unafanya nini, unaimba zaidi hata ya wale watu walioimba siku ile kule kwa yule mfalme ambaye ni Suleiman, mpaka utukufu wa Mungu ukashuka.
Amen.
Haijalishi una karama, unahubiri mpaka watu wanaokoka. Haijalishi unafanya nini, lakini kama hautii lile neno lililokuzaa kwa kupenda kwake yeye, alipokuzaa kwa neno la kweli, hauishi katika neno, ajapo mwana wa Adamu, je, atakuta imani ipo duniani? Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Wachungaji wametuambia tuishi kama makuhani, tuachane na dhambi. Ingelikuwa wanajua tu ni ubatizo ndiyo tiketi ya mbingu, wasingelikwambia hivyo. Wangekwambia mmeshabatizwa, haya nendeni, mtaenda mbinguni. Mchungaji akasimama akasema, mnaona hii rangi, rafiki ya Mungu, unaona hii rangi umekombolewa, hii rangi utakaso, hii rangi mazingira. Wanatufundisha namna tunaweza tukaijenga mazingira na Mungu. Kwa nini? Ili tutii yale mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Jiulize ndugu yangu, umebatizwa ndio? Umebatizwa ndio? Kwenye kitabu cha kanisa ndio upo. Je, cha mbingu upo? Je, imani yako ni katika matendo? Je, umezaliwa katika neno? Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Usijipige kifua, mimi mtoto wa mchungaji bwana, mimi mwimbaji. Endelea kuimba. Alikuwepo kerubi afunikaye. Wimbo na firimbi viliwekwa tayari kabla ya siku ya kuumbwa kwake. Leo anaitwa Ibilisi na Shetani. Haujaimba wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walikuwepo wahubiri, walikuwepo watu walijazwa na Roho Mtakatifu, wakabomoa, wakanyanyua milango iliyoshinda watu zaidi ya wanaume 20, akaweka mabegani, akapanda nao kwenye mlima. Ukisoma kitabu cha Waamuzi, lakini inapofika Waamuzi sura ya 6 na sura ya 16 mstari wa 20, nasema Samsoni akatoka akasema, nitajionyesha kama ilivyokuwa kawaida, lakini inasema hakujua kwamba Bwana amekwisha kumwacha. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Hakujua. Sauli anapowekewa mikono na Samueli anaambiwa, tazama, Roho Bwana atakushukia kwa nguvu, nawe utabadilishwa, utakuwa mtu mwingine, utanena na wana wa manabii na watu watatunga methali. Je, Sauli naye amekuwa miongoni mwa manabii? Lakini alipoasi, Samueli anamtokelezea, anamwambia, kutii ni bora kuliko dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo haijalishi tisa tisa mene mene peresi, nakwambia kutii ni bora kuliko dhabihu. Neno ndilo lililokuzaa wewe. Amen.
Amen.
Neno ndilo lililokuzaa wewe.
Amina.
Wapo wengi sana walihubiri na Paulo. Dema alihubiri na Paulo.
Yuda alikula na Yesu, walipokoma kutii walikataliwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunazaliwa katika neno. Unapokoma kulitii neno, unapohasi neno, maji uliyobatizwa kwayo haikusaidii, haikufikishi popote. Maana kama ni maji tunaoga, nani alifika hapa na uchafu? Nani? Maji tunaoga. Neno ni chakula, si chakula cha mwili, chakula cha uzima. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Na huko tunapokwenda hatuendi kimwilimwili, tunaenda kiroho na tunafika kupokea ule utukufu na maisha ya uzima wa milele. Kwa hiyo tunaishi kwa chakula cha uzima kuelekea katika nchi ya uzima, na chakula hicho ni neno. Haleluya! Watu hawataki neno. Waebrania anasema kwamba neno ni kama neno ni kama upanga. Neno yani inaumiza, inachanua, inafikiria mpaka kuchunguza mawazo na fikra zako. Neno linaumiza, neno linachoma. Ndiyo maana watu hawataki neno. Ukimtaka ugombane na mzinzi, mwambie wewe ni mzinzi, utaenda jana. Atakwambia wewe haujui tu. Hata Mathayo 7:1 inasema usihukumu usije ukahukumiwa. Na mimi nakwambia Yohana 7:24 inasema hukumuni kwa haki. Amen.
Amen.
Kama haki ya mzinzi ni jehanamu, nitakwambia utaenda jehanamu. Haleluya.
Amen.
Nakwambia ndugu yangu, tuko hapa leo, kesho hatupo hapa. Nimesikia watu wengi wamekufa na mpaka sasa wanakufa, na wengi umewazika na mpaka leo unawazika, na wengine wanasubiriwa kuzika. Nimepokea taarifa ya msiba jana usiku, bibi yangu amekufa kule nilikotoka Rokaeni. Huyo hivyo tunasubiri twende kuzika. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo na mimi ipo siku nitakufa, na wewe ipo siku utakufa.
Amen.
Yesu atakapokawia sote tutapita. Ila Yesu akija leo, bado tu tutadaiwa ulichokisikia ulikifanya. Neno. Tunazaliwa kwa neno. Tunazaliwa kwa neno. Chanzo cha imani ya kwangu na ya kwako, ya kila mtu aliye hapa ni neno. Na hiyo neno ilipoingia ndani yangu na wewe, ndipo tukaamua, ikatuchoma, ikatuvunja kama nyundo vipande vipande, ikachambua mawazo yangu, mawazo ya anasa, ikaniambia kijana, wewe ikimbie tamaa ya ujanani. Nikasema basi nitaishi kama baba yangu, nitaishi kama wazee, ili nijaribu kukimbia tamaa ya ujana. Neno likaniambia, wewe kijana, usiendee shauri ya watu wabaya, kimbia njia ya wapotofu. Nikakimbia huko, neno likanizaa, nikaenda kwa mchungaji, nifanye nini ili niokoke? Kaniambia kijana, batizo. Lakini sio yeye aliniita, niliitwa na neno. Haleluya.
Amen.
Hakuna ambaye mchungaji alimwambia njoo tunabatiza, alimwambia neno. Neno likamsukuma kubatizwa. Haleluya. Kwa hiyo Nikodemo anapoambiwa ili uingie mbinguni uzaliwe mara ya pili, tayari neno analo, ni mwalimu. Haleluya.
Amen.
Alikuwa mwalimu. Nyote, sote, wote tulio hapa, aliyebatizwa na neno alina nafasi ndani yake, yeye na mchawi na mzinzi na mshirikina na yule gei na yule shoga na nani, wote mlango wao ni mmoja, ni ile tundu la ziwa la moto. Huko ndio kwa pale hapaingii chochote kilicho kinyume. Haleluya.
Amen.
Tusidanganyane wapendwa, Njoo kwa Yesu kuna raha, ndiyo njoo, lakini kwa Yesu kuna masharti. Umeshika amri? Haleluya.
Amen.
Yule kijana akamwambia Yesu, Mwalimu mwema, nifanye nini ili niurithi ufalme wa mbingu? Akamwambia, kwa nini waniita mwema? Hakuna aliye mwema ila Mungu. Akamwambia, je, washika amri? Yote nimeishika kuanzia nilikuwa mtoto. Kwa hiyo alichoanza kwanza kumuuliza Yesu, neno nalo? Haleluya. Neno unalo? Waishika amri? Akasema ndiyo nashika. Ndipo mengine yakaanza, lakini cha kwanza kumwambia, hey, alipobatiza Yohana ulibatizwa? Unalo neno wewe? Ndiyo ninalo. Ah, umepungukiwa na bidii kijana. Kauze ulivyo navyo kwa watu maskini. Lakini kwa sababu ni neno, nini kilitokea? Aliumia. Neno ni upanga. Kubali maumivu ya neno upone. Hata unapokwenda kwa mganga akikwambia inabidi sindano, uone unavyojali mwili utakubali. Lakini ukienda kwa mchungaji akikwambia acha hiki kwa sababu haujali roho yako, utachukia. Bwana tusaidie sana. Najua katika nchi ambayo haina taa wala mwezi wala jua, taa yake ni mwanakondoo. Neno linaniambia wazinzi, wachawi, wenye uoga, wanaosengenya, wote hao wasemao uongo na kupenda hawataingia ile milango yake 12. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Lakini wale ambao walioshinda, atakayevumilia mpaka mwisho, nitampa kukaa kwenye kiti cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikakaa nikaketi na Baba yangu katika kile kiti cha enzi. Naye atakula matunda ya mti wa uzima, atakula matunda ya mti wa uzima. Huko hakuna njaa, hakuna tabu, huko hakuna kilio, hakuna simanzi, huko hakuna vile, ndugu yangu, huko hakuna light, huko hakuna mambo kama na hayo, huko hakuna shida yoyote. Lakini nini Bwana nifanye niparisi hapo? Je, mwanangu, umeishika neno? Haleluya.
Amen.
Unalo neno? Uko katika imani? Ulichoambiwa na mchungaji unakifanya? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tusidanganyane wapendwa, maadamu ungali hai, neema ipo, na neema hiji kama ukusikia neno. Ni neno tu ndilo litakalo kuzaa ili uwe mwana wa Mungu, sio maji, si maji. Maji ni hatua ya pili baada ya neno. Hakuna ambaye alizaliwa kabla ya mimba hapa. Nani alitokelezea tu? Hakuna. Kuna hatua kwanza ambayo inaitwa neno. Ukishaamini neno ndipo unabatizwa. Ndiyo maana Yesu anasema wahubiri Injili kila kiumbe amini hahe, kisha akabatizwa, huyo ndiye atakayeokolewa. Lakini ambaye hataamini, haijalishi amebatizwa, haijalishi ana sadaka, haijalishi amefanya nini, haijalishi, huyo anahukumiwa. Lakini tena Biblia inasema ambaye anatenda dhambi amekwisha kuhukumiwa. Ukiwa unatenda dhambi umekwisha kuhukumiwa. Unajua utakapokwenda wewe. Tusidanganyane. Haleluya.
Amen.
Weka sana na mambo yako, endelea. Na namshukuru Mungu hajawahi kumforce mtu. Njoo nikuzae, no. Atakwambia amua. Hata leo bado una nafasi, amua. Amua. Mbingu unataka, amua. Mbingu hautaki, amua. Lakini unapotenda dhambi umekwisha kuhukumiwa. Unapoishi katika neno utazaliwa mara ya pili, si kwa mapenzi ya baba yako na mama yako, bali katika Mungu. Haleluya.
Amen.
Ingekuwa tu kubatiza ndio shughuli ya mbingu, Yesu asingehubiri na asingemwambia mtu yeyote kitu chochote.
Angesema tu njooni mkabatizwe na karudi zake mbingu. Kama ni shughuli ya kufa, angewaambia njooni mbatizwe na mimi nakufa msalabani, story imeisha. Lakini sikia miaka 3 aliyoishi katika Injili, yote alihubiri. Haleluya. Mitume waliishi kwa kuhubiri. Hata kwa wachungaji wanaishi kwa kuhubiri. Kwa nini wahubiri? Si watubatize tu tuzaliwe na tuingie mbingu? No, tunazaliwa katika neno. Tunazaliwa katika neno. Ndugu yangu mpendwa, unajua tabia yako. Unajua unavyoishi, waendao mbinguni hawaishi katika hiyo. Unajua waendao mbinguni hawana mairizi kiunoni. Unajua waendao mbinguni si wazinzi kama wewe. Unajua waendao mbinguni si wambea kama ulivyo. Unajua waendao mbinguni si wenye chuki kama wewe. Unajua yoyote mambo, lakini umo kanisani unang'ang'ana nayo mambo. Kazana na yule mchafu naendelee kuwa mchafu, na mwenye dhambi aendelee kufanya dhambi, na yule mtakatifu na azidi kujitakasa. Tazama mimi Yesu naja, nitampa kila mtu kadiri na mapenzi yake, asema Bwana.
Amen.
Endelea, usiache, kazana.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Na wewe unajitahidi kujitakasa, endelea. Lakini anakuja aliye shahidi mwaminifu, anakuja kunilipa mimi na wewe kadiri na kile tulichokifanya. Hata angalia cheo, eti kijana, najua mbele ya wachungaji wako ulihubiri, sasa wewe pita. Sitaangaliwa hivyo. Nilifanya nini? Alichokihubiri mchungaji, je, nilikifanyia nini? Nilichokisikia nimekifanyia nini? Na katika kile nilichofanya utalipwa mshahara wako. Usiona dunia na kupendezesha na neno, unaona kama tunatania. Endelea. Wachungaji wanapiga kelele hapa vijana, lakini tunaendelea na mambo yetu. Tunapenda nasi ya ujana. Nakwambia kijana anakufa, mzee anakufa, mtoto anakufa. Vijana wengi tumewazika na hata leo wanazikwa hivi. Hata mimi huenda ninaongea nawe, kesho ninaweza nikazikwa. Lakini je, alichokifundisha mchungaji hapa, kama nilivyosema wametufundisha ukuhani, je, ninaishi ukuhani? Nitaulizwa. Wameimba tobe mesomeso kuteani mwa Yesu. Mama angebatenda na vile nkemi tata. Yes, hata wewe usije ukasema nilikuwa mwimbaji kaka. Usije ukasema na wewe nilikuwa mwimbaji. Kumbe hiyo yote mnajua kwamba wengi watasema nilifanya haya na haya. Tunazaliwa katika neno. Kumbe watu hapa kanisani tunaelewa mambo. Tunakosa kuyafanya tu ni ukaidi. Tuko sawa kabisa. Tuendelee. Tuendelee na mambo yetu. Tuendelee na hatua zetu. Tuishi tunavyotaka. Lakini kama wataka mbingu, zaliwa mara ya pili. Kama wataka kuurithi ufalme, zaliwa mara ya pili. Neno letu ni kuzaliwa mara ya pili. Uishi katika neno ndiyo kuzaliwa mara ya pili. Anayebatizwa ni yule tayari amekwisha kukubali neno. Ninachokusihi ndugu yangu, sio tu kwenda kwenye maji. Na sijakwambia usiende kwenye maji, lakini ninachokwambia usiende kwenye maji kabla hujafanya hatua ya kwanza. Cha kwanza ni kubali neno, ishi neno. Kwa hiyo haijalishi, unajua wengine ili tufiche dhambi zetu na tumeishi katika makanisa miaka mingi, tunaamua kubatizwa tu. Tunaamua tu. Najijua ninarisi uchawi wa bibi yangu, lakini naamua kubatizwa. Ila nitakapomwona Salumu na kagari nafanya hivi. Niendelee. Niendelee. Danieli, nisomee katika kitabu cha Danieli tumalizie hapo. Sura yake ya 12 na mstari wa 2.
Neno linasema katika kitabu cha Danieli sura 12 mstari wa 2. Neno lasema tena, Wengi hao wanaolala katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usipozaliwa mara ya pili hautaurithi ufalme wa mbingu. Lakini Gabrieli anamjulisha Danieli mambo ya siku za mwisho. Anamwambia Danieli, wengi waliolala mavumbini mwa nchi, wengi waliokufa siku hiyo watafufuliwa, wamoja watapata ule uzima wa milele ambao Nikodemo anaambiwa uzaliwe mara ya pili upate huo uzima wa milele. Wamoja watapata huo uzima, lakini wengine watadharauliwa na kupata aibu milele. Sasa nakushangaa, unaficha dhambi zako, kuna aibu inakujia, kuna aibu inakujia. Sioni unachokifanya, huoni ninachokifanya, lakini siku hiyo aibu ya kwangu na ya kwako tusipoificha ndani ya Yesu itatupata. Na uwezi ukaificha ndani ya Yesu usipokubali neno, usipoishi atakavyo Yesu. Wanaompenda ni wale wanaoshika amri yake. Tusidanganyane, tusidanganyane. Ndugu yangu mpendwa, ninakusihi katika neema ya Yesu, tusidumu katika dhambi, tuishi anavyotaka Mungu, tuzaliwe mara ya pili, tuishi neno, tufanye anachokitaka Mungu. Chunguza maisha yako, jichunguze mwenyewe, unajijua, unaelewa unachokifanya, umepewa Roho Mtakatifu ambaye ni kiongozi kwako, na kila unapofanya dhambi anakuambia ulichokifanya hiki ni dhambi, lakini unaamua tu kukaa hivyo. Chunguza yale uliyoyatenda, uangalie kile walichokufundisha wazee, kama ndivyo unavyoishi. Kama sivyo, maadamu ungali hai, hii ndiyo neema yako. Fanya hatua uzaliwe mara ya pili, fanya hatua uishi katika neno. Mimi niliwaambia nakuja kuwakumbusha, na yote niliyoyasema mmekwisha kuyasikia. Hakuna ambacho hamjasikia na hakuna ambacho hatujaelewa. Mimi na wewe siku ile tuko kwenye mstari, tutachunguzwa neno, tutachunguzwa imani. Sina mengi, na Mungu awabariki.
Amen. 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 Amen.